Hili suala la kwamba mtu unakuwaje tena we baba alikuwa rais, na kaka naye kaupata urais kule, na wewe tena unataka kuwa rais. Na kwa rafiki mmoja alinitania akasema, si balozi tukakupa urais hapa, baadaye ukatuletea na mke wako naye rais hapa. Nikamwambia hapana. Ukweli ni kwamba chama chetu Chama cha Mapinduzi, nikwambie ni ukweli, mimi nakipenda chama hichi, wala haijapata kujia wazo mimi nihame chama hichi, haiwezekani. Mwalimu Nyerere aliwahi kusema kwamba ikiwa sera za chama cha CCM zinakwenda kinyume na sera zake, yeye anahama CCM. Mimi simfikii Mwalimu, lakini kwenye hili nilizungumza na viongozi nikasema kwenye hili mimi Mwalimu nilimkosoa. Maana alikuwa anakuja kunitembelea nilipokuwa balozi kule Ubelgiji, nikamwambia Mwalimu, kwenye hili nakukosoa. Mimi Chama cha Mapinduzi ninakipenda sana, kwamba wakija wakileta sera ambayo mimi siitaki, mimi sitoki. Mimi nakwenda Dodoma, nakwenda kuzungumza na mwenyekiti, nakwenda kumwambia mfukuze huyo anotuvurugia vurugia kutuletea sera ambayo mimi siitaki, ili mimi nibaki kwenye chama changu. Nasema hayo kwa sababu sera muhimu ninayoipenda katika Chama cha Mapinduzi, na niruhusia kidogo, ile sera ya mzee Abeid Amani Karume anasema tuoane hapa sisi ndio ndugu. Na mpaka leo wenyewe mnataka kusikia watu wakabaguana hapa, wewe Mwarabu, Mhindi, wewe Mzungu? Hakuna. Na nyinyi vijana nataka nikwambieni, ilikuwa ubaguzi jambo la kawaida. Kulikuwa na klabu za wazungu hapa Africa House, kulikuwa na klabu za Waarabu hapa, kulikuwa na Goan Institute hapa, kulikuwa na ndugu zangu wa Komoro naye kule, shemeji zangu hao. Na hao pia wale kulikuwa na Comorian Institute. Ubaguzi umeondoka. Chama hichi kinasimamia kutokuwa na ubaguzi wa aina yoyote. Tusimbague mtu tukamnyima fursa ya kuchangia katika kuongoza nchi hii kwa kuwa tu huyu naye hapana. Tumechoka na akina Karume, si kweli. Hapa Zanzibar nazungumza na watu wengi, hakuna Mzanzibari halisi hapa anopenda mapinduzi alochoka na Karume. Hiyo si ukweli. Labda hao watakuwa mrengo ule wa wale ambao tarehe 12 Januari yaliyotokea hawakuyapenda. Kwa hivyo swala hili nimelizungumza mara nyingi na nakuhakikishieni kwamba mimi naitwa Ali Abeid Amani Karume, mimi niliwahi kuwa balozi, mwenzangu yule hakuwahi kuwa balozi, lakini aliupata uwaziri, baadaye akawa rais na tulimuunga mkono. Na hayo unazungumza yalizungumzwa, watu wakapiga hesabu zao wakaona hakuna tatizo. Na katika utawala wa nchi yoyote haiwezekani kwamba utaiongoza nchi miaka 5 basi usiteleze hata kidogo. Rais wangu Dr. Ali Mohamed Shein nasema hana lolote aloteleza, kwa sababu mimi nampenda sana uongozi wake, na kama kuna pahala kateleza tamfichia, ndio so unampenda tamfichia, lakini baadaye huko utapoandikwa historia yake tunaweza tukakumbushwa kwamba pako pahala mzee aliteleza kidogo, lakini na nyie kina balozi mlimpoteza poteza. Lakini kama ilitokea malalamiko ya mwenzangu yule kuteleza, hakuteleza kwa sababu ni mtoto wa Abeid Amani Karume. Kama aliteleza, aliteleza kwa kuwa ni binadamu tu. Ile Karume yule ni baba yetu, katuzaa, katulea, katufundisha kuipenda nchi hii, kuwapenda wananchi wa nchi hii. Na ikitokea fursa ya kuwasaidia, basi tuendelee kuwasaidia. Mapinduzi daima, maana yake mapinduzi na yale maadili ya kimapinduzi lazima tuyaendeleze. Mojawapo hiyo ni kuachana kabisa na ubaguzi wa aina yoyote. Akitokea mtu sasa hivi ambaye ana sifa za kunizidi, sitorejesha fomu kweli. Akitokea mtu mwenye sifa za kunizidi, fomu ile sitairejesha, na nitamfuata, nende nikamuunge mkono, nimwambie aje atusaidie. Lakini katika uchunguzi wangu wote ndio ufanya, nataka nikuhakikishie, nilishauriwa nikaambiwa usiwe wa mwanzo wa kuchukua fomu, tuwatizame wao wanakuja ni watu wa aina gani. Sina tabia ya kumponda mtu, lakini nasema baada ya kuangalia kwa hao ninaoambiwa wanakuja kuchukua fomu, nilihisi ni afadhali nitimize wajibu wangu, Nije kuchukua fomu. Nataka kumalizia. Leo asubuhi nimekutana na mtu ambaye ninamheshimu sana nchi hii. Ni balozi mwenzangu, kiongozi wangu kwenye Baraza la Wawakilishi, yeye ndio kiongozi wa shughuli za serikali. Nilikwenda kumuomba ridhaa yake nigombee, akaniambia nenda ugombee. Nikamwambia lakini ukigombea wewe mimi sigombei. Akaniambia mimi sitagombea. Kwa hivyo angegombea yeye, na kuhakikishieni ningekwenda naye. Sina haja kumtaja, nimekutajieni sifa zake. Tunakwenda kwa sifa, sio kwa majina. Na sitegemei chama changu kitaka kuangalia Balozi Karume, Karume, Karume. Waende wakaangalie sifa. Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein aliniita nyumbani kwake, alikuwa yeye wakati ule ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Akaniita. Akaniambia mimi nagombea huko. Lakini niambia kama wewe unataka kuendelea kugombea, endelea. Lakini mimi leo nakujulisha mwenzangu mimi nagombea. Nilijibu kwamba kwa kuwa nishachukua fomu na kwenda Dodoma, lakini mimi wala sitokwenda kule kutilia mkazo kwamba niteuliwa mimi. Nakwenda kule kwenda kukusaidia pate wewe, kwa sababu umenizidi sifa. Na kwenye hilo pia nilishauriwa na watu wangu, wakaniambia balozi, wewe unafaa sana kule, lakini huyu mwenzako huyu kabahatika, huyu alikuwa makamu wa rais, huyu kapata uzoefu, kwa hivyo huyu akaenda kuwa rais kule itakuwa tena huyu haanzi alifu kwa ujiti. Na hilo nataka nilitilie mkazo kwamba tupate rais hapa ambaye akiwa rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi asianze alifu kwa ujiti. Tumpate huyo mjumbe wa Baraza la Wawakilishi ambaye ni sehemu ya rais wa Zanzibar na huyo mjumbe wa Baraza la Mapinduzi. Kuna mtu kaniuliza kama kwani kuna ulazima huo, nikasema duniani hakuna ulazima wa kitu chochote isipokuwa kufa. Lakini hilo itapendeza. Nia yangu ni kuyaendeleza yote mazuri pamoja na kuleta katika baadhi ya mengineyo afya iendelee kupatikana bila malipo, elimu kwa vijana wetu hata katika elimu ya amali ipatikane bila malipo, ugawaji wa ardhi uendelee hasa kwa wananchi ambao wanahitaji hiyo ardhi kwa masuala ya kilimo, ujenzi, na pia tutajenga makazi bora. Mzee Karume alijenga nyumba hapa, tunazo, zipo, tunakaa, lakini nimeangalia nimeona nyumba zile zinahitaji ukarabati. Kwa hivyo nyumba zote ambazo alizijenga Mzee Karume aliweza kuzijenga, sisi tukashindwa hata kukarabati. Hilo naahidi tutalifanya pamoja na mengineyo. Ipo haja kubwa ya kuleta usawa wa kijinsia, hilo tusilisahau. Akina mama ni wazee wetu, wametuzaa, wametulea, wengine dada zetu, wengine ndugu zetu, wengine binti zetu, wengine na mimi nilibahatika na kijukuu kimoja mwanamke pia. Wanawake tusiwatupe mbali, wanawake tuende nao mkono kwa mkono, bega kwa bega katika kujenga nchi yetu. Lakini pia nataka niwakumbushe wananchi wa Zanzibar, kwa mujibu wa katiba yetu, hakimu mkuu nchi hii ni rais wetu na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Na wale wanataka kujua kwa nini unasema hivyo balozi, kwa sababu hao unatoa mahakamani kule, jaji anaweza kutoa hukumu. Akishatoa hukumu, wasiporidhika waliopewa hukumu wanaweza kukata appeal. Na anatoa mfano wa mtu anopata adhabu kubwa kuliko zote, adhabu ya kunyongwa, basi anaruhusiwa kukata rufaa mpaka akimaliza kukata rufaa zake zote katika muhimili ule wa mahakama, basi mwisho anapelekwa huko kunakohusika ili akatolewe roho yake kama alivyotoa ya mwenzake, lakini anapata fursa ya kwenda sasa kukata rufaa kwa rais wa nchi. Rais wa nchi anaangalia, anatizama, anashirikiana na majaji, anashauriana na washauri wake, alafu anakwenda kuangalia kama kweli hukumu hii tumpe huyu. Sasa rais akishatia sahihi Ile inaitwa death warrant. Basi ndio yule mtu anapelekwa sasa kwenda kunyongwa. Nimezungumza haya kukuambia kwamba mihimili yetu huku inaingiliana, kwamba muhimili wa executive branch unaingiliana na muhimili wa ile tunaita legislature. Hata katiba inasema rais wa Zanzibar ni sehemu ya baraza la wawakilishi. Na pia katika hayo mambo ambayo hatupendi yatokee, lakini yakija yakitokea haya, rais naye lazima aje naye tumusikilize naye busara zake. Kwa hivyo haya nipata kueleza vizuri, nikujulisheni kazi hii si kazi ya kitoto. Hii kazi inataka mtu aweze kujitathmini, kujishauri na kujipanga vizuri, kwamba ajiulize hayo, atakuwa na moyo wa kuweza kuyatekeleza hayo yote bila kulaumiwa.